Ni hasara kubwa. Pana kuku zaidi ya 100 nao wameungua wote. Kwa hiyo ni hasara kubwa, zaidi ya milioni 2 ishapotea hapo. Unaona bwana.
Kuku hao 100 ndio ulikuwa unashusha mzigo ama ulikuwa tayari ushaanza kufanya biashara?
Nimeuza kidogo tu kama 40 tu wameuza.
Uliwaleta lini?
Ijumaa.
Ijumaa hii. Na taarifa za kuungua kwa soko ulizipataje?
Ijumaa. Saa 7 nilipata taarifa hii jana usiku.
Na
Nimekuja nimekuta hali hakuingiliki ndani. Kwa hiyo nimeishia nje tu basi. Yaani hata sielewi nifanye jambo gani kwa sasa hivi. Umeona? Maana nikisema nikakope hela swali linakuwa gumu sana. Na utafute mtu wa kukudhamini na kwa vivyo ngumu, unategemea. Kwa hiyo hatujui mwafaka uko vipi mpaka sasa hivi. Ndio hivyo.
Pole sana.
Shapoa baba.
Kwa majina naitwa Amos Ahabu. Ni mfanya biashara wa soko la Mbagala rangi tatu mara hapa. Taarifa za kuunguliwa na soko zimetupata saa 10. Tumepigiwa na simu na wafanyakazi wenzetu kwamba soko limeungua. Tukawa tumekimbia kufika mara hapa tumekuta moto umeshika umewaka. Kwa tumetafuta njia kuingilia make huko tunakopitaga siku zote pote palikuwa pameziba njia, ikabidi tuzunguke milango ya nyuma. Tumefanyikisha kuingia, tumefika hapa, kufika hapa hivi tunakuta moto umekamata hadi kwenye ofisi yetu. Ofisi yetu ilikuwa inauza bidhaa mbalimbali, karanga, ubuyu na vitu vingine, vinamba. Nje na hivyo tulikuwa tumeacha hela yenye kiwango cha juu. Tunaomba mtusapoti na isichukue muda kwa kama kuna process zinazoendelea kwa soko hili, tunaomba mtupe majibu kwa haraka zaidi, maana wengi tunategemea soko hili.
Kwa huwa mna utaratibu wa kufanya biashara lakini pesa mnaacha hapa and then mnaendelea kwenda nyumbani?
Mara moja moja siku, mara moja moja sana sana tunaacha visenti vya silver. Sometime unaacha silver hadi 400,000, 500,000. Let's say jana sisi tumeacha kama 200,000. Hasa na yenyewe imeteketea humo nje na hiyo hela watu wameunguza wengi na wengine wameacha, kuna wengine milioni 3 ngapi, mwingine hadi mauzo ya siku 3. Nje na hivyo vitu tu vilivyoungua thamani yake ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo rais wetu na viongozi wa nchi yetu, mawaziri wa bunge, tunaombeni mliangalie swala hili, mtushike mkono, mtusaidie, maana watu wengi tunategemea hili soko.
Au waandishi wa habari, na kuombeni mtupe msaada kama serikali ifike serikali kuu apate kutusaidia msaada, kwa sababu hapa tulipo tushakuwa hatuna chochote, ni mali zetu, hatuna misingi wala sehemu za kuanzia biashara hiyo. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi tulivyo, ndio kama hivyo tunavyokuwa vitu vyetu tumevihifadhi kwa niaba nini, tusikilize agizo la serikali watakuamua kutuamua kusema tufanye biashara, watatusaidia vipi kwa swala hilo.